Sharti ya tatu kwenye hicho kitu ambacho imekuja nasi kusema kina baraka, inma huwa sababu lilbaraka wa laysa wahiban lilbaraka. Ma jaa an-nass anna fihi albaraka, kitu ambacho imekuja nasi imetaja kitu hichi kina baraka, watakiwa uitakidi kwamba kitu hichi ni sababu ya kupatikana baraka na sio chenyewe kinatoa baraka. Kwa kitakidi tu kwamba shehe huyu bwana atoa baraka yeye, tayari hilo ni kosa, kwa sababu hiyo ni sifa ya Allah. Allah ndiye ambaye anatoa baraka, albarakatu min Allah. Ya mwisho, sharti ya nne, ni lazima tushikamane na kaifia na utaratibu uliokuja katika sheria unaotufundisha namna ya kufanyaje, ya kutaka baraka kwenye hicho kitu. Tumeelewana vizuri? Anasema An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, albarakatu inma hiya fima wafaqa ash-shara. Baraka bwana ni ile ambayo imefanyika katika ule utaratibu ambao umeafikiana na sheria. Sharti ya ngapi hiyo? Ya nne. Kwa sisi tumeambiwa Qur'ani ni mubarak. Sawa? Qur'ani nini? Imekuja nas, si ndio jamani? Tutimiza sharti nyingine, tunaitakidi tayari kwamba Allah ndio nani? Ndio anatoa baraka. Lakini Qur'ani ni baraka. Qur'ani ina baraka, lakini Qur'ani ni sababu ya kupatikana nini? Baraka. Sio yenyewe yatoa. Kwa sababu anatoa baraka ni nani? Kwa tuna nasi kwamba Qur'ani ni mubarak, huku tunaitakidi kwamba Allah ndio anatoa baraka. Sawa? Lakini hii Qur'an ni nini? Ni sababu. Kwa jambo jingine ni utaratibu sasa wa kuipata baraka kupitia Qur'ani ni upi kisheria? Kwa tunatazama mafunzo yetu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yeye ndo ameteremshiwa, amewaeleza masahaba kitabu hichi kina baraka. Lakini je, kuna mafunzo yote kwamba Qur'ani tuibusu? Sababu wako maawam shika masafu abusu, au kasoma kamaliza abusu ndo akamsahafu. Haya pia Ibn al-Hajj ameyasema haya. Watu wajinga ndo mambo yao ya kubusubusu misahafu. Au Qur'ani uweke kichwani, umebeba tukuta umebeba masahafu hivi. Hivi tutakudhaniaje wewe? Tunaona ukachanganyikiwa huo. Na pia utaonekana huu ni kama udhalili wakidhalisha kitabu cha Allah. Kwa kumbe kuna namna ya kutabaruk kupitia nini? Kitabu cha Allah subhanahu. Lazima iwe ni namna iliyoidhinishwa na nini? Na sheria. Kwa utaona watu walikisoma kitabu cha Allah, walikifanyia kazi. Tumeelewana? Al-Kaaba imekuja dalili kwamba ni mubarak, si ndio? Hilo jambo la mwanzo. Sisi twaitakidi kwamba anotoa baraka ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kile kilichotajwa kina baraka ni sababu ya baraka, lakini chenyewe hakitoi baraka. Jambo la mwisho ni lazima tutafute utaratibu wa kupata baraka kupitia Al-Kaaba. Vipi maswahaba walitabaruk kuipata baraka iliyoko katika Al-Kaaba? Ndio ile tukasema baraka ya amal na nini? Tiba. Ni watu kufanya ibada, ni kutufu pale Al-Kaaba. Basi kama masahaba hawakujigaragaza na Al-Kaaba. Au mtu akaingia mule akaenda akalala, mbona umelala? Mtaka baraka ya Al-Kaaba. Hakuna sababu. Umeshika sharti. Kwa kinyume chake sasa ndio atabarruku ish Almamnuu. Sawa sawa, kinyume chake ndiyo atabarruku almamnu'. Ima unakwenda kwa kitu ambacho hakuna dalili iliyotaja kwamba kitu hicho kina baraka. Hakuna dalili kwa makaburini kuna baraka, jambo la mwanzo. Au ukaitakidi kwamba hicho kitu chenyewe ndio chatoa baraka, hilo ni kosa, kwa sababu anatoa baraka ni nani? Ni Allah. Hiyo ni tabaruku ambayo isiyokuwa ya kisheria. Sawa sawa. Au ukatafuta au ukapitia utaratibu usiokuwa wa kisheria katika kutaka baraka. Kwa ndio katika mifano ya albarakatul mamnu' ni baraka kutabaraki na mawe na miti. Utaona Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika kitabu Tauhid ameweka mlango babun man tabaraka bihajarin au shajarin au nahwihima, au kama namna alivyoandika hicho kichwa cha habari, lakini upo mlango maalum, alafu akaondoa kule jawabu kwa wanachoona sema shirkun ima akbar au asghar. Na tumewaelezea mwanzoni kwamba sasa tutapata picha kwamba asili ya shirki ni watu kutabarak kupitia mawe, miti, yale masanamu, makaburi yaliyojengewa kadha wa kadha, kwa kuitakidi kwamba vina kheri vitu hivi. Hiyo ni baraka ambayo ni mamnuu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza vitu hivyo hakuna dalili kwamba vina nini baraka kwa dhati yake. Au inawezekana iko miti imetoa na baraka, lakini kuna watu wameitakidi kwamba ile miti au vile vitu vyenyewe ndio vya nini vinatoa baraka, na hiyo si sawa, vile ni sababu kutoa baraka. Au inawezekana utaratibu uliotumika katika kutaka baraka kupitia vitu hivyo sio utaratibu wa kisheria.